Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, iko wazi kwamba klabu ya Young Africans siku ya video wametangaza kwamba walikuwa na jambo lao kubwa sana ambalo walikuja kulizungumza na wanahabari, na mimi nakusogezea upate nafasi ya kufahamu jambo kubwa la wananchi Young Africans sasa ni lipi ambalo wamelizungumza siku ya hivi leo. Klabu ya Yanga chini ya rais wake Engineer Hersi Said leo imeingia kandarasi ama mkataba wa makubaliano na hospitali ya Aga Khan ambapo itawafanya wachezaji wa Yanga kupima afya zao, lakini pia haijakomea tu kwa wachezaji wa Yanga kupima afya zao, bali hata wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans wanaweza kupata huduma nchi nzima kwenye hospitali za Aga Khan kwa punguzo la bei. Mwanachama mwenye kadi ya wanachama wa Yanga anaweza kuhudumiwa kwa punguzo la bei, na mkataba wa Yanga na hospitali ya Aga Khan ni mkataba wa miaka 2. Tumezoea mara nyingi vilabu vikiingia makubaliano, vinaingia makubaliano hasa wachezaji na hospitali husika, hasa katika masuala mazima ya afya, lakini Yanga wameenda mbali zaidi na kikubwa zaidi wamejikita kuhakikisha kwamba pia hata wanachama na mashabiki wa klabu hiyo wanapokwenda katika hospitali ambayo wameingia nayo makubaliano ya miaka 2, basi wapate zile huduma. Na mnukuu kile ambacho amekizungumza Engineer Hersi Said, anasema lengo la klabu ya Yanga kuingia mahusiano na hospitali ya Aga Khan ni kuwafikia wanachama wetu katika huduma za afya kwa bei nafuu na bei pungufu. Tunafahamu kuwa kuna watu wanafikiri kuwa hospitali ya Aga Khan ni hospitali ya bei ghali sana, lakini ni watoe wasiwasi mtakapokwenda kwenye matawi ya Aga Khan maeneo mliopo kwa kutumia kadi za wanachama wa Yanga mtapata huduma kwa bei pungufu. Hiko ndo kitu ambacho amekizungumza Rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuhusiana na jambo kubwa ambalo limefanyika siku ya hivi leo. Jambo kubwa, Yanga wanataka wachezaji wao wapimwe afya, lakini pia mashabiki na wanachama pia wapate nafasi ya kupimwa afya. Wao wamelichukulia vipi hili swala, haya makubaliano kati ya Young Africans na hospitali ya Aga Khan, umelichukua vipi hili jambo na maoni yako ni yapi? Pia weka comment chini hapo ili tuweze kwenda sawa bin sawia. Lakini pia kumbuka Mama Sabrina Fashion, wakali wa masuala ya fashion, lakini pia urembo wa chumba, sebule pia wanapata maduvet, mashuka, mablanketi na vitu vingine kama hivyo na kuenjoy kama ilivyo kawaida. Mimi naitwa Nova Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.